E bwana we, leo kazi yetu inakuja kuanzia hapa. Tunamwona kuna mzee mmoja hapa ameingia chumbani kwa binti yake, na baada ya kuwa amefika bwana, alimkuta mshikaji mmoja ambaye hatujajua ni nani, lakini mzee baada ya kuwa amefika alionyesha kutokufurahishwa kabisa na hiki kitendo. Ilibidi tu aweze kuongea kwa sauti ili aweze kuwashtua, na hawa wawili walikuwa wamechoka, yani kani kwamba usiku mzima bwana, yani kulikuwa na mitevyengo hivi ya kimtindo fulani, basi ikabidi aweze kushtuka mshikaji bwana. Baada ya kuwa amemwona mzee, ilibidi aweze kujikunja hapo ili aweze kumwangalia vizuri mzee bwana anasema nini. Basi bwana mzee ikabidi aweze kuwatazama tu katika jicho fulani hivi la kimtindo, ikabidi aweze kuelekea sebuleni bwana. Kimbembe kikabaki kwa mshikaji huku ambaye hatujamjua bado ni nani. Bibi akamuuliza, hivi ina maana kumbe tumelala pamoja? Ina maana jana usiku kuondoka hapa, hivi unamaanisha kitu gani? Mshikaji bwana akamtazama akamwambia, hapana, wewe mwenyewe jana ulinikataza. Bibi akamwambia, hivi kutumia akili zako vizuri nilivyokuambia kwamba akamwambia ndio nilikwambia sawa, lakini mimi nilikuwa nimelewa. Unajua nilikuwa nimelewa na mimi nilivyokuambia sikuwa namaanisha kwamba ulale hapa kitanda kimoja na mimi. Kumbe bwana, usiku uliopita ni kwamba bibi alikuwa amekunywa pombe nyingi sana, na mshikaji ikabidi sasa aweze kumleta bibi hapa nyumbani, na ikabidi sasa aweze pia kumsaidia kumuingiza hadi chumbani. Lakini kilichotokea ndio hiki bwana, ni kwamba mshikaji amezagamua mzigo. Ni kwamba kama unavyojua ni kwamba akishalewa mtu lazima zihamie chini pombe. Bibi ni kwamba pombe zilihamia chini. Sasa hapa asubuhi inabidi sasa aweze kumfukuza mshikaji tena katika maneno makali sana, hatujajua ni nani. Sasa bwana, mimi nikwambie tu kitu kimoja, ilikuwa ni utangulizi wa hiki kitu kikali ambacho tuko nacho mezani hapa. Neno langu moja, endelea kwa pamoja nasi katika vitu hivi vizuri ambavyo vinavyoendelea. Nikukumbushe kusubscribe pamoja na kucomment na kulike. Hebu twende sasa katika mwanzo kabisa wa hii movie kwamba ilikuwaje. Tunamwona mshikaji baada ya kuwa ametoka chumbani, alikuja hapa akaendelea kumuomba mzee msamaha. Hatujajua huyu mshikaji ni nani katika hii familia. Basi mimi nikupeleke moja kwa moja ambapo sasa stori yetu inapenda kuanzia. Zaidi ya yote nikukumbushe kusubscribe ili mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu zinapoweza kuingia tu katika chaneli yetu nzuri. Basi bwana, leo hapa tunamwona bibie akiwa anaingia katika mgahawa mmoja na aliweza kupokea simu yake. Alikuwa akipokea maelekezo ya mtu ambaye alikuja kumuona. Alikuwa ni huyu mshikaji hapa ambaye anafahamika kwa jina la Oscar, na bibie huyu bwana anaitwa Angel. Basi bibi Angel akawa tayari kashaweza kuelekezwa Oscar yuko maeneo gani. Basi bwana akawa anasogea. Bwana Oscar baada ya kuwa amemuona bibie akashangaa, hivi kumbe huyu mwanamke ambaye mimi ninayemsubiri hapa ni mlemavu, anatembelea iko kiti cha walemavu. Basi bibie Angel bwana pasipo kujua akaendelea kumpigia Oscar. Kumbe Oscar baada ya kuwa amemuona ikabidi aweze kutoka mdogo mdogo. Ni kwamba unajua yale masuala ya kuonana katika mitandao ya kijamii, ni kwamba itakiwa leo waweze kuonana hapa bwana. Sasa bidada Angel baada ya kuwa amefika hapa na akajaribu kumpigia Oscar, lakini simu yake ikawa ipokelewi. Akaja huyu mhudumu akamuuliza, madam, naweza nikakusaidia kitu? Lakini Angel akamuuliza, mimi sijakuomba msaada wote. Akamwambia zaidi ya yote kuna mtu hapa nilikuwa niko namsubiria, nahitaji kuweza kuonana naye. Akamwambia kuna mtu hapa alikuwa amekaa na pia ameshakwisha kuondoka. Angel bwana akabakia anashangaa maelekezo ambayo alikuwa anapewa na huyu mhudumu. Basi bwana akawa amepoa sana, asijue atafanya kitu gani. Akamwambia basi naomba tu niende nikakaa hapo niweze kupumzika. Lakini baada ya kuwa amekaa hapo kwa muda mrefu huku akiendelea kutafakari, alikuja huyu mwamba hapa, na hapa ndio siku ya kwanza bwana walipoweza kuonana. Mshikaji alipofika alianza kumsifia bibie Angel, akamwambia kwa kweli asije kukutana na mwanamke mrembo kama wewe. Angel akamwambia samahani, naomba tu nipishe, kiukweli sina muda ya kuweza kuongea na mtu yote. Lakini mshikaji bwana anaitwa Lichi akaendelea kumsifia sana bibie, asijue kwamba bibie ni mlemavu. Na baada ya hapo bwana akaendelea kuachilia maneno matamu sana akumlemba huyu ambaye ni Angel. Lichi bwana akaendelea kuongea mambo mengi sana huku akimsifia mrembo huyu ambaye amekaa hapa, asijue kwamba ni mlemavu bwana. Akamwambia kiukweli wewe ni msichana mrembo sana. Angel bwana akatabasamu kwa sababu anajua tu wanaume wote baada ya kuwa wamefahamu kwamba yeye ni mlemavu, basi uwaga wanatamani kuweza kuondoka. Basi akawa amempa namba ya simu kwa sababu mshikaji pia alikuwa ameomba namba ya simu. Basi ndio ikawa hivyo bwana, mshikaji akawa amechukua hiyo namba ya simu ambayo alikuwa ameandikiwa hapo katika. Sasa wakati hapo akamwambia nashukuru kwa namba ya simu ambayo umenipa, nafikiri ndio mwanzo mzuri wa kuweza kuonana na wewe zaidi, lakini pia tutakuwa na maongezi mengi. Angel akamwambia anashukuru pia kuweza kuonana na wewe. Basi Angel bwana akawa anajiandaa aweze kuondoka. Sasa akawa amevuta kile kiti chake cha kuweza kutembelea. Mshikaji akashangaa, hivi nakuaje hiki kitu ninachokiona ni chenyewe? Huko sasa mkononi ana ile karatasi. Lakini pia akaanza kujiuliza, ina maana kumbe huyu binti bwana ni mlemavu, kitu ambacho kilimshangaza sana. Lakini Angel hakuona ajabu kwa sababu anafahamu iko kitu kwake kimekuwa ni changamoto. Yaani wanaume wengi ambao wanaomtamani mwisho wa siku waga wanamwacha kwa sababu wakishagundua kwamba yeye ni mlemavu bwana. Inasikitisha sana, lakini ndio sehemu ya maisha. Wahenga nao wanakuambia ya kwamba hujafa hujaumbika ndugu yangu. Basi mshikaji alikuwa Angel bwana akawa anatabasamu tu kwa sababu leo bwana yani kama vile bila bila, yani kaachwa, lakini pia na huyu mshikaji pia akamwacha ameloa. Mshikaji bwana alibakia katika hali ya huzuni sana. Lakini sasa upande wa pili Angel alivyorudi nyumbani bwana aliendelea kuongea kwa uchungu sana. Alikuwa akimwambia rafiki yake kile ambacho kilichotokea siku ya leo. Rafiki yake akamwambia hapana, usijikatie tamaa, unajua changamoto ni sehemu ya maisha, lakini hata kama alikupromise. Akamwambia ndio, ilikuwa ninaona naye leo lakini amenitoroka. Angel bwana alikuwa akilalamika sana, lakini rafiki yake alikuwa anamtia moyo. Lakini pia upande wa pili hata mzee wake ambaye ni baba yake Angel naye pia alikuwa akiendelea pia kumsihi sana binti yake ambaye ni Angel, na pia alikuwa anamsisitiza aendelee kufanya kazi zake vizuri. Isitoshe mzee bwana alikuwa ni tajiri kiufupi, alikuwa na pesa na alikuwa akimsihi Angel kwamba kila kitu kipo mwanangu, niko mimi na pia tuna kila kitu ambacho tunachokihitaji katika maisha yetu. Kwa hiyo sio na wasiwasi, kila kitu kipo kwa ajili yako binti yangu, pesa tunazo. Angel akamwambia ndio, lakini mimi nahitaji kuwa na familia yangu, nahitaji kuwa na watoto. Angel bwana alikuwa anahitaji kuwa na mume, japokuwa na hali hiyo alionayo, japokuwa sasa changamoto ni kwamba wanaume wote wanaomuona wakishagundua ya kwamba yeye ni mlemavu basi wanalala mbele. Mzee bwana ibidi paka ashike kichwa, maana aliona sasa binti yake anazidi kumchemsha. Sasa ni baada ya siku kupita na miezi yake bwana kuweza kusogea, ni kwamba sasa mzee aliweza kumtafuta dereva mwingine, kwa sababu kila dereva ambaye waga anakujaga hapa kwa ajili ya kumuendesha binti yake waga wanashindwana na Angel. Mzee akamwambia nimekuletea dereva mwingine. Angel akamwambia baba, kweli? Lakini mimi sijakuomba. Akajifikiria ni dereva gani huyo bwana. Mshikaji akawa ameingia ndani ambaye ndiye dereva Hamad bwana ni Lichi. Lichi anakuja kushangaa kwamba kazi mpya ambayo amepata ni nyumbani kwa kina Angel. Na tokea ile siku ni kwamba alipewa namba za Angel lakini hakuweza kumtafuta. Mzee akamwambia huyu ndio binti yangu ambaye nimekuelekeza nataka uweze kumuendesha. Angel bwana akabakia tu anamtazama, yani akabakia anatazamana. Mshikaji Lichi bwana anamsikiliza mzee lakini masikio yote haiko kwa mzee, nakwambia yani ni amevurugwa. Lichi akamwambia karibu sana bwana. Mzee akamwambia okay, inaonekana kama vile sio mara ya kwanza kuweza kukutana nyinyi wawili. Bibi akatabasamu tu huku akimtazama mwamba. Mwamba bwana ni ameloa, yani uso umeloa vibaya nakwambia, kwa sababu hakumpigia binti japokuwa alikuwa amepewa zile namba kama unakumbuka. Basi mzee akamwambia majukumu yako nafikiri unayajua vizuri. Licha akamwambia nashukuru mzee, kila kitu nimekuelewa. Basi akamwambia unaweza ukaondoka ukaja siku ya pili yake ambayo ni kesho uweze kuendelea na kazi. Lichi bwana akaondoka mikono nyuma nakwambia, yani ni ameloa vibaya, ikabidi aweze kuondoka. Mzee akamwambia nafikiri huyu unaweza ukaenda naye vizuri binti yangu, kwa sababu kila dereva anayekuja hapa. Binti yake akamwambia usijali baba, yani hamna tatizo hilo tu, yani huyu tutaenda naye vizuri. Bwana Lichi baada ya kurudi nyumbani sasa, sio siri bwana Lichi alikuwa amevurugwa sana na akaweza kumwagia mchele wote kaka yake. Lakini kaka yake bwana baada ya kuwa amekula hiyo story akamwambia sasa sikiliza nikwambie kitu, we mwanaume mwanangu, afu hivyo vitu vingine mbona tu vya kawaida, usiniambie kwamba hiyo kazi unaweza ukaiacha kwa ajili ya huyo mwanamke. Bwana we, bazake Lichi akaendelea kumwambia sikiliza, we ni mwanaume, afu isitoshe changamoto unapokutana nazo nataka ukabiliane nazo tu mwanangu, wala sio kukimbia. Hiyo kazi we fanya mwanangu, we fanya hiyo kazi, fanya kitu ambacho kilichokupeleka pale. Akamwambia sawa bro, hivi hata wewe ungeweza kweli? Sikumpigia, unafahamu hilo, unafahamu mimi sikumpigia. Lakini tunapohama kuja upande wa pili huku tunamwona bibi Angel bwana alikuwa analia sana usiku, na haya yote akijiuliza kuhusu hatima ya maisha yake itakuwaje. Isitoshe tena haelewi itakuwaje, kwa sababu anaamini hakuna mwanaume yote yule ambaye anaweza kaishi na mwanamke ambaye kama yeye ambaye ni mlemavu wa miguu anayetembelea kiti ili kuweza kwenda katika mizunguko. Sasa bwana, hii leo hapa ndio ilikuwa siku ya kwanza ya bwana Lichi kuweza kuripoti kazini, na alikuwa ameliosha gari kupunguza punguza masuala ya vumbi. Sasa ikabidi aweze kuzirudisha ndoo, na anarudi hapa analikuta gari likiwa tayari limeshafunguliwa na bibi yuko ndani. Anajiuliza imekuwaje, akamwambia madam vipi? Akamwambia samahani, naomba tuingie ndani ya gari uweze kuniendesha tuweze kuondoka. Ni kwamba bibie alianza kumpa sheria, akamwambia sheria ya kwanza, hautakiwi kunigusa hata kunishika mwili wangu, lakini pia sheria ya pili, naomba uniendeshe wala sihitaji kusikia maswali yoyote. Basi mshikaji bwana ikabidi aweze kuchukua hicho kibeskeli na kuweza kukiingiza katika buti ili waweze kuanza safari. Sasa safari bwana ikabidi ianze kuelekea ofisini. Mshikaji bwana ikabidi aweze kumuomba msamaha kwamba samahani, kiukweli niliwezaga kuchukua namba yako, lakini kwa bahati mbaya niliipoteza, ndio maana nikashindwa kukupigia, naomba uweze kunisamehe sana. Basi bibie bwana akaendelea kumsikiliza, lakini zaidi ya yote ni kwamba yeye anaamini kwamba hakuna mwanaume ambaye anaweza kumpenda. Akamwambia sikiliza, hata hiyo namba yenyewe nilikupa sio original, nilikupa namba fake. Mshikaji akamwangalia hapo akamwambia ndio hivyo, usishangae, namba niliyokupa sio original, kwa hiyo usifikirie wala nini. Basi ndio hivyo, baadaye wakawa wameweza kufika ofisini. Baada ya kuwa wamefika ofisini, mshikaji ikabidi aweze kuangalia namna gani anaweza kumsaidia. Akatamani atakaweza kumsogeza, madamu alimkasirikia, alimtazama usoni, akamwambia hey, hivi nimekwambia uniguse, nimekuomba msaada. Mshikaji ikabidi aweze kurudi hapo na kuondoka kimya kimya, ni kama sio yeye. Siku zikaendelea kusogea na mshikaji akaendelea na kazi yake ya kuendelea kumsaidia bibie. Na hapa tena siku nyingine bibie akamwambia usinishike. Yaani bibie bwana Angel alikuwa na visilani sana, kitu ambacho hata Lichi bwana alikuwa anashangaa. Akamwambia hivi, nimekuomba unisaidie, nimekuomba unisaidie kushuka, mara zote waga unanishushaga.
Hebu toka hapa kwanza. Alikuwa anamtamkia maneno makali sana. Lichi bwana, hii kazi aliona kama vile ya moto. Hata leo bwana, baada ya kuwa amerudi nyumbani, aliendelea kumwagia mchele bro. Bro akamwambia wewe vumilia, wewe mwanaume, afu ukimwona mwanamke anakukasirikia bro, nielewe. Ukiona mwanamke anakasirika kwa ajili yako, basi ujue sometimes pia anaweza akawa anakupenda. Hebu jiangalie, ujue ni handsome. Na nikwambie tu kitu kimoja mdogo wangu, yaani kitu ambacho sichokielewa. Akamwambia bro, wewe tatizo lako unawazaga vitu vya ajabu ajabu sana. Yaani yule mwanamke ungemwona bro, kwanza ni kisilani, mkorofi. Yaani kwanza mimi simuelewi kaka, yaani mimi sielewi. Yaani kazi sijui tu niache, sijui nifanyeje. Unajua mimi sielewi kiukweli. Yaani unajua ni mkorofi. Alafu isitoshe muda wote kakasirika, yaani ananikasirikia wafanyakazi wengine. Akamwambia sikiliza, yaani nisikilize mdogo wangu. Unajua ni vitu hivi hujavizoea sana. Basi wakaendelea kupiga story. Sasa hii ni siku nyingine tena, mshikaji yuko katika kibarua chake bwana, anaendelea kufanya kazi zake. Sasa hapa bwana akawa anamuendesha madam, lakini sheria pia aliyopewa hataki kuongea na simu akiwa anamuendesha. Lakini hii si bwana ilikuwa ya dharura, ikabidi aweze kupaki gari pembeni ili aweze kuisikiliza. Alikuwa amepiga bwana, alikuwa ni mdada ambaye anajulikana kwa jina la Jessica. Akamwambia ndio mdogo wangu, nimekuelewa. Alikuwa amepewa maelekezo, lakini bibi ambaye ni Angel alimwambia nishakuelekeza, sitaki kusikia ukiongea na simu. Akamwambia samahani madam, ilikuwa ni simu ya dharura. Basi bwana, safari ikabidi iweze kuendelea na mshikaji akawa amemleta madam katika kituo kimoja cha afya, na alimwambia kwamba naomba unisubirie hapa ndani, naenda kuongea na dokta na naomba ukae hapa hapa uweze kunisikilizia mpaka nitapoweza kutoka. Basi mshikaji ikabidi aweze kumsaidia kumsogeza hapo ili aweze kwenda kuonana na dokta. Ni kwamba sijajua anaenda kuonana na dokta kuhusu issue gani. Na mshikaji bwana alipata nafasi ya kuingia katika hodi nyingine akaweza kuikuta hii familia. Ni kwamba hii ni familia yake, na huyu mama ambaye amelala hapa ni mama yake, na huyu bibie ni dada yake ambaye ni Jessica, na ndiye ambaye alikuwa amempigia simu wakati mshikaji yuko anaendesha gari. Basi akamwambia mama, kifupi aendelee vizuri. Akamwambia sasa sikiliza mdogo wangu, mimi hela nimeishiwa, hata za dawa sina. Ni kwamba mama yake mshikaji bwana ni mgonjwa na anahitaji kuweza kupata pesa kwa ajili ya kuweza kumnunulia dawa, na akamwambia mdogo wake kwamba hapa pesa sina, naomba unielewe, na hapa nina kiasi kidogo tu, na kazi yenyewe ndio kwanza nimepata, haina hata mwezi mdogo wangu, kwa hiyo naomba tu jitahidi muangalie mama, lakini pesa kikweli mimi sina. Akamwambia kaka, ndio naelewa, lakini jitahidi basi, mama yuko na hali mbaya, anahitajika aweze kupata hizo dawa.
Lich ndiye baba na ndiye mama wa hii familia. Sasa atafanyaje? Ikabidi aweze kuzama katika wallet yake aweze kuchukua kitita cha pesa.
Mshikaji basi ikabidi aweze kuchukua kitita kidogo kwa ajili ya mdogo wake ili aweze kujikizi hapo kimaisha, yeye na pamoja na mama, ili waweze kuendelea kukaa hapo hospitali. Lakini sasa upande wa pili huku nje, Bibi Angel bwana alikuwa amekasirika, ni furu makasiriko. Akaendelea kujiuliza, hivi huyu nimemuelekeza hapa nje akae anisubirie, yuko wapi na anafanya nini huku alipo? Hazijapita dakika hata 5 bwana, mshikaji akawa ameweza kutoka ndani na akawa ameweza kufika hapa, akamkuta bibi ambaye ni Angel ambaye ni bosi wake amekasirika. Akamwambia, hivi majukumu yako ya kazi unayaelewa? Si nimekwambia uweze kunisubiria hapa nje, wewe ulienda wapi? Na kuuliza ulienda wapi? Bwana mshikaji ni anafokewa kama mtoto, akamwambia sikiliza, nimekupa maagizo ya kazi ambayo unatakiwa ufanye na hujayafanya, naomba funguo yangu ya gari. Licha akabakia anajiuliza, hivi huyu madam anamaanisha anachokiongea? Akamwambia naomba unisikilize, nimekupa maelekezo ya kazi hujayafuata, hujafuata ninachokuelekeza. Akamwambia madam, nilikuwa tu nimeenda kurekebisha tu hapo masuala tu ya tai. Basi bwana, baada ya misamaha mingi sana akawa ameeleweka. Angel akamwambia lakini hii ni mara ya mwisho, sitamani tena nione hiki kitu kikiendelea. Mshikaji basi ikabidi aweze kumsukuma na kumrusha kwenye gari ili aweze kuelekea nyumbani. Lakini sasa kwa upande wa pili huku Angel bwana alikuwa kumbe akifurahia sana yale yote ambayo amekuwa akimfanyia bwana mkubwa ambaye ni Lichi, na yote yani anayofanya yeye anajisikia raha tu, yani haelewi ni kwa nini bwana. Basi yeye yuko zake ndani hapo anakuambia ni ana enjoy tu, yani ni full tabasamu huku kakumbatia mtoto wake. I say sijui ndio kwamba akaanza kumpenda mshikaji au ndio kwamba akamuelewa. Baada ya yote ambayo yameweza kufanyika mchana kutwa, Angel bwana alikuwa katika hali ya furaha. Baada hapo ikabidi tu aweze kuzima TV na kuingia katika swala lingine la kulala. Sasa hii ni siku nyingine, alikuwa yuko hapa mezani asubuhi akipata breakfast. Uso bibi Angel ulionyesha kama kuna kitu fulani hivi ambacho anataka kuongea, lakini alikuwa kama anasita. Mzee wake akawa anamtazama tu, lakini Angel ikabidi sasa aweze kutumia tu nafasi hii kuweza kuongea. Akamwambia baba, na jambo ambalo nataka tuweze kuzungumza. Mzee wake akamsikiliza akamwambia, ah, baba, kiufupi nimechoka kuweza kusubiria. Akamwambia kwani swala gani tena mwanangu? Akamwambia baba, nahitaji niweze kununua mwanaume. Akamwambia tena mwanaume wa shida gani? Mwanaume wa kazi gani? Tuna kila kitu. Akamwambia hapana baba, hapana, yani kuna kitu ambacho kimezidi ambacho mimi nakihitaji. Nahitaji kuwa na familia yangu, nahitaji kuwa na watoto wangu. Kwa hiyo kwa sababu siwezi kupata mwanaume. Akamwambia hey, jamani binti yangu, ina maana siku zote unielewe kitu ambacho nachokwambia. Unahitaji tu kuwa na maisha mazuri. Bibi akaweza kucheka sana kwa sababu mzee wake anachokiongea zimekuwa kama ni ndoto, kwa sababu mara zote bibie hawezagi kupataga mwanaume kwa sababu yeye ni mlemavu tayari. Akamwambia baba, ninachokiamua ndio kitu ambacho nataka kuenda kukifanya. Mzee bwana hakumuelewa, lakini pia hata rafiki yake huku naye pia aliendelea kumshauri kwamba unachokifanya sio. Lakini Angel bwana alikuwa kashaamua tayari. Sasa sijajua katika kichwa cha Angel anawaza kitu gani. Akamwambia samahani rafiki yangu, wewe ni rafiki yangu na naomba tu uwe rafiki yangu, lakini maamuzi yangu naomba usiyaingilie.
Nimeshaamua nitatafuta mwanaume, nitamlipa na nitaweza kupata watoto pamoja na yeye, na wala sijali kuhusu kitu kingine. Kama pesa zipo, wanaume hawanitaki kwa sababu mimi ni mlemavu. Basi rafiki yake sasa atafanyaje? Tayari mwenzie ndio hivyo kashaweza kuamua na huo ndio uamuzi wake na hataki kuingiliwa. Akamwambia sitaki tena kupoteza muda. Basi bwana, masaa yakawa amepita na tunamwona bibi ambaye ni Angel alikuwa anarudishwa nyumbani na mkali ambaye ni Lichi. Lichi akahitaji kuweza kuongea kidogo na bibi ambaye ni Angel, akamwambia bosi, samahani, nina shida, naomba unisaidie. Ni kwamba ninahitaji kiwango fulani cha fedha kwa ajili ya kuweza kufanya jambo langu ambalo limekuwa likinisumbua sana. Bibi Angel alimsikiliza akamwambia kiasi gani cha pesa ambacho unachokihitaji. Kumbuka mshikaji anauguliwa na mama yake na yuko hospitali, na hiki kitu alitaka tu kiendelee kuwa siri wala bosi wake asiweze kufahamu. Na hapa leo bwana ameweza kumuomba tu fedha. Basi Bibi Angel akamwambia kwamba baadaye wakifika nyumbani ataweza kumkabidhi hiyo pesa ambayo ameiomba kwa wakati huu hapa. Kwa wakati huu bibi hakuwa nayo keshi, hivyo basi akamwambia baadaye ataweza Sasa basi baada ya kuwa siku kadhaa zimeweza kupita, tunamwona Angel akiwa anaongea na mwanaume mmoja hapa, lakini ghafla ukawa umeingia ugeni wa bwana mkubwa ambaye ni Lichi, ambaye ni dereva wake, na hapa alikuwa ameagizwa kuweza kuleta wine kwa ajili ya huyu mgeni ambaye amekuja hapa. Kama utakuwa unakumbuka ni kwamba Bibi Angel alikuwa anahitaji kupata mwanaume kwa ajili ya kuweza kuzaa naye, na huyu bwana ndiye ambaye alikuwa amemchukua, na hapa walikuwa wakizungumzia hilo jambo watafanyaje. Haya maongezi bwana yalimfanya mpaka mkali Lichi bwana aendelee kutetemeka, kwa sababu ni kweli anampenda Bibi Angel, lakini sasa situation iliyopo kwamba ni ngumu. Bahati mbaya bwana akawa ameimwaga hiyo wine na ikawa imemwagikia Bibi Angel. Angel bwana alianza kumpigia kelele, akamwambia hivi, kwa nini utumie akili? Unamwaga hichi kinywaji hapa? Akamwambia samahani bosi. Mshikaji naye pia pembeni naye alikuwa anaongeongea, basi mshikaji ikabidi aweze kutafuta hapo na kitambaa katika hiyo meza ambayo tayari jamaa kashaweza kumwagia wine. Mshikaji pembeni bwana alikuwa ni bisho fulani hivi, sema ndo vile alikuwa na tumbo zito, yani utasema fungu la viazi rafiki yangu. Sasa mkali wakati anataka kuondoka, Bibi Angel akawa amemzuia, akamwambia hebu subiria kwanza hapo uondoke na hizi chupa, huku wao wakiendelea kupiga stori zao na hilo dili lao. Mshikaji akamwambia hapana, nahitaji kiwango kikubwa cha pesa zaidi ya hapo. Bibi Angel ikabidi aweze kwanza kumuongezea wine ili waweze kupiga stori mbili tatu. Ikabidi pia waweze kuhama kutoka ofisini na kuelekea katika mgahawa ambao uko karibu na ofisi yao ili waweze kuongea zaidi. Lakini maongezi yao zaidi ya yote ni kwamba yalikuwa yanahusu huo mchakato wao wa kuweza kuzaa, lakini mshikaji itabidi aweze kulipwa, na mshikaji aliendelea kukazia akamwambia nahitaji hiyo fedha ikiwezekana hata advance kwanza. Bibi Angel alimwambia usio na haraka, hiyo pesa utaipata. Mshikaji akamwambia haina shida. Basi waliendelea kutabasamu hapo. Lakini sasa kitu ambacho mimi ninachoshangaa ni kwamba Bibi Angel haya yote anayafanya huku akitaka dereva wake ambaye ni mkali Lichi aendelee kusikiliza. Lichi akaona sio kweli, ikabidi sasa aweze kuinuka ili aweze kuondoka. Bibi Angel akamwambia unaenda wapi? Si nimekwambia ukae hapo. Mshikaji ikabidi aweze kusema madam, nataka tu niende hapo kidogo toilet. Akamwambia nimekwambia kaa hapo uweze kunisubiria mpaka tuondoke wote. Mshikaji basi ikabidi aweze kurudi hapo ili aweze kumsubiria bibie. Lakini sasa anavyozidi kukaa hapo ni kwamba maongezi anazidi kuyasikia na yanazidi sana kumuuma huyo mkali ambaye ni Lichi. Sasa bwana, baada ya hapo ikabidi waweze kuelekea nyumbani, lakini walipokuwa kwenye gari, bibi ambaye ni Angel aliendelea kuongea kwa kuendelea kumkanya mshikaji kwa yale ambayo yaliyotokea. Akamwambia ninachokuwa nakuagiza, ninachokuwa nakuambia huwa unafanya, sio mimi nakwambia ukae afu unataka kuondoka. Mkali ambaye ni Lichi aliendelea tu kumsikiliza, wewe ni dereva wangu na natakiwa utii kile ambacho nachokwambia. Mshikaji akamwambia hebu naomba unisikilize vizuri tena, mimi huwezi kuniendesha kama hivyo, yaani haiwezekani. Yaani kwanza wewe unaanzaje? Yaani unaanzaje kwanza kumlipa mwanaume aweze kuzaa na wewe? Yaani hicho kitu kwanza kinatokeaga wapi? Hivi ushakuonaga wapi? Bibi ambaye sasa ni Angel akabakia na shangaa. Mkali anakuambia alipaniki kinoma noma, aliendelea kuongea kwa sauti sana, kitu ambacho sio kawaida. Na Angel bwana alibakia tu anashangaa mwamba leo imekuwaje. Mkali bwana alikuwa amenuna, amekunja mbuzi, mpaka Angel akaendelea kumwangalia vizuri kwanza, huyu mwamba leo ana nini? Ni kwamba Licha alikuwa amevurugwa tena amepagawa kwa kile ambacho anachokiona bibi anafanya. Kiukweli huwezi kumlipa mwanaume ili aweze kuzaa na wewe. Kwa mshikaji bwana alikuwa amekasirika sana, akamwambia hebu kwanza tumia akili. Unachokifanya unaona uko sawa? Alafu mimi unaniendeshaje kwanza, wewe unanichukuliaje? Mshikaji bwana alikuwa amekasirika kinoma noma, ikabidi tu aweze kuangalia ustaarabu mwingine aweze kuondoka kwa sababu alikuwa amekeleka vibaya. Yaani mimi bado sijaelewa kwamba haya ambayo Angel anayafanya ni makusudi au vipi. Lakini pia hata nyumbani mzee naye alikuwa amepaniki. Angel akamwambia baba, unafahamu ninachokifanya mimi niko sahihi, si unajua eh? Mzee wake akamwangalia usoni akamwambia hivi unahisi uko sahihi, unachokifanya kiko sahihi? Hivi kweli kumlipa mwanaume, yaani kumlipa mwanaume ili tu akuzalishe hivi kweli hivi unatumia akili mwanangu? Huwezi hivi huwezi kusubiria. Bibi akamwambia baba, naomba unielewe, nilichokifanya nina uhakika nacho, nilichokifanya nina uhakika nacho, sikosei. Kwa naomba tu.
Naomba tu nielewe baba tafadhali. Basi bwana mzee sasa atafanyaje? Ni siku mbili tatu zimeweza kupita, tunaona huyu mwamba ambaye aliyekula dili na bibi Angel ili waweze kupata familia alikuwa akiongea na simu, na hapa bwana alikuwa akiongea na mwanaye mmoja ambaye yuko mtaani huko, akamwambia bwana, sikia hapa nishapata zangu dili kama nilivyoweza kukwambia, hapa tunapiga hela, baada ya hapo tutaendelea kupiga hela. Kwamba sasa mshikaji ni kwamba amepewa dili la kuweza kupata familia na bibi Angel, lakini sasa yeye anataka kupata maslahi zaidi, kitu ambacho kilimfanya mkali Lichi bwana hapa hapo ndo apate sababu sasa ya kwenda kumvamia mshikaji na kwenda kumshikilia shati. Mshikaji akiendelea kupiga piga story, bwana Lichi ikabidi aweze kwanza kuzama ndani na bibie. Kumbuka ameshaweza kuyasikiliza maongezi yote, na hapo sasa mshikaji sasa hana cha kuweza kujitetea. Mkali kwanza ikabidi aweze kumseti hapo bibi Angel kwanza vizuri. Kumbuka muda wote mkali alikuwa akimtamani sana, akaweza kumsogelea akamwambia, hivi wewe unachokuwa unakiongea ulikuwa unajisikia vizuri? Akamshushia ngumi, akamshushia tena kitasa kingine, huku akimsukumiza kumpeleka nje bwana, mchaka mchaka, yani ndio vile tena mshikaji ikabidi amtoe paka nje, akamwambia tena usirudi hapa siku nyingine. Umwamba naye pia akaendelea kurusha maneno, lakini mshikaji akawa tayari kashafanikishwa kuweza kumtoa nje. Sasa hapa bado sijaelewa kwamba ni mpango wa bibi Angel au vipi. Mkali baada ya kuwa amerudi ndani akaweza kumkuta bibi Angel katika hali ya mawazo sana, akamwambia hebu tumia basi akili basi, hata kama sio kutumia akili basi. Akamwambia nimekuelewa, nimekuelewa. Lakini bibi Angel akamwambia samahani, leo sijisikia pia kufanya kazi, hebu naomba. Akamwambia unaomba nini? Sema tunaomba twende sehemu ambayo unaweza ukawa unafikiria ni nzuri, tuweze kupumzika, tuweze kupata hata vinywaji. Kiukweli hiki ambacho kwa nimekisikia, yani sitaki hata kuendelea kukaa hapa ofisini, sioni kama naweza kufanya kazi. Basi mkali akamwambia hamna shida, akabidi sasa aweze kuseti kwa kiti cha bibie Angel ili aweze kutoka naye nje ili kumpeleka akapunga hata upepo, apunguze kidogo mawazo. Basi bwana, masaa yakawa yamepita, ilikuwa ni mchana, ikawa jioni, ikawa ni usiku. Na hapa sasa tunamwona mwamba. Kama unakumbuka kwenye advertisement yetu ya hii movie tulimwona mkali akiwa anaamka pamoja na bibie na mzee ndiye ambaye alikuja kuamsha asubuhi. Kumbe bwana ndio ilikuwa hivi, ni kwamba aliweza kumleta paka hapa ndani bibie Angel alikuwa amelewa, yani amekunywa gambe kinoma noma. Mshikaji basi ikabidi aweze kumseti vizuri ili bibie Angel aweze kulala. Baada ya hapo sasa ikabidi aweze pia kumsogeza vizuri, akabidi pia aweze kumseti hapo ili aweze kupumzika baada ya kuwa amekunywa vinywaji vingi. Lakini sasa bibie ilibidi aweze kumpiga roba hii hapo. Sasa mkali bwana ikabidi palangane kiume ili aweze kumlaza bibie, lakini alipotaka kuondoka Angel bwana alimkamata mshikaji yani asiweze kuondoka. Lakini sasa unajua mkali mwenyewe ni kwamba anamuelewa sana Angel, lakini ndio vile kwamba maisha yanamfanya aendelee kubaki kuwa dereva tu katika hii familia. Lakini bibie Angel sasa alichokifanya yeye alimwambia anahitaji kuweza kubaki na wewe usiku mzima wa leo. Kashaweza kushika nyama, kilichobakia tu mwenyewe kuweza kukata. Na alipotaka kuondoka ni kwamba alivutwa paka tai na kwambia yani Angel hakutaka masiala. Baada ya hapo ni kwamba unavyojua tena mwanangu, baada ya kunywa pombe oga zinashukaga chini, yani mwanzo mwisho ni mwendo mwendo. Mkali sasa atafanyaje? Ndio vile tena asubuhi ikawa imeweza kufika na mzee ndo hapa akawa ameweza kuwakuta wakiwa wamelala pamoja. Bwana wewe, kama unakumbuka mwanzoni kabisa wa hii movie tuliweza kuona ile tukio, na hapa ndipo sasa tulipoweza kuanzia. Kwa mzee baada ya kuwa ameingia aliweza kuamsha. Sasa mimi sijajua baada ya hapa, je, kazi itaendelea au kazi itaweza kuishia hapa? Kwa sababu tayari wewe mwenyewe unafahamu, umeshaweza kuona hiki kipande. Hebu tuende tukaangalie nafasi nyingine. Kikubwa ni kukumbushe kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kazi zetu, lakini pia usisahau kushare kwa marafiki zako unaowapenda ili uendelee kupata vitu vizuri kama hivi. Mimi niseme asante kwa kuendelea kwa pamoja nami katika kazi hii ya uhakika. Hebu tuende pamoja tukaone, je, mshikaji kazi itakuwa imeota nyasi, yani kibarua kitakuwa kimeota nyasi ama vipi?